Naam, so dakta mtazamaji, mjadala kuhusu ongezeko la mshahara na marupurupu ya bunge unaonekana kushika kasi. Sijui wakazi wa Trans Nzoia, Bwana Shiti Abayo, wanasemaje kuhusiana na mjadala siku hii ya leo?
Naam Lulu, wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia haswa wengi wao vijana tayari wamekongomana hapa, wanasema kwamba wanakutana hapa ili kujadili shida ambazo zinawakabili vijana na wanatamaushwa na hali ya wabunge kujitakia kujiongezea mishahara ili hali mamia ya vijana hawana nafasi ya kazi. Moja kwa moja nitapata maoni ya vijana, wako wengi wamekongomana hapa, karibu vijana 200 ili kujadili masuala ambayo yanaathiri vijana. Wote kwa kauli moja wanasema wanapinga hatua hiyo ya bunge kutaka kujiongezea mishahara na marupurupu yao. Beki, unaunga mkono wabunge waweze kujiongezea mshahara kwa sababu wanasema kwamba hiyo pia ni haki yao kama wafanyakazi wa umma?
Hapana, siungi mkono ile swala ambalo vijana wabunge wanataka kuongezewa mshahara, kwa sababu sisi kama vijana, unaona tuko wengi ambao hata tumeweza kuhitimu katika vyuo vikuu, lakini bado hatuna nafasi za kazi. So mimi ningependa kuhimiza serikali kwamba wakati ambapo wanaangalia masuala ya wabunge waweze pia kuangalia masuala yetu sisi kama vijana, kwa sababu ni tatizo linalotukumba sana ili swala la kazi. Hata leo tumekongamana hapa kujadiliana tuone vile sisi kama vijana tunaweza jiendeleza katika jamii, kwa sababu tunaendelea kuzama katika dini la umaskini, ingawaje wazazi wetu wameweza kujikakamua na kutupeleka shuleni. Sasa ni maono yangu kwamba wakati wabunge wanaangazia masuala yao kuongeza mshahara, wapate kumbuka kwamba kuna vijana wengi ambao tumeweza kuhitimu but hatuna nafasi za kazi. So tunawaomba kwamba waangazie masuala yetu. Shukrani.
Wewe unaunga mkono?
Siungi mkono kabisa. Ndio maana siku ya leo tumekongamana hapa kama vijana wa Trans Nzoia Youth Association kupinga kwa vikali kabisa wakati wabunge wanataka kupata night allowance, wanataka kupata travel allowance, wakati mwananchi wa kawaida hana hata pesa ya kupeleka kwenda dawa hospitalini. Kwa hivyo leo tuko hapa kama vijana tunazungumza masuala ya youth empowerment. Youth Empowerment Fund hatujawekewa fedha zote, tumeambiwa 30%, the 30% hatupati kwa sababu kuna watu mahali fulani wamekaa mahali kikundi cha wezi tu, maana hawatupiganii sisi, hawafuati sheria, kutaka kujiongezea mishahara. Tunalaani vikali sana with every language possible. Tunalaani sana wabunge wetu wa taifa kutaka kujiongezea mishahara kiolela, wakati wa Kenya wanakufa kwa njaa, wakati wa Kenya hawana madawa hospitalini, wakati hospitali zetu za kaunti zinafungwa hazina madawa, wakati vijana wetu hawana kazi, watu tunafanya census, serikali inafanya census, kuna watu pia wanataka kufanya census na wale ni wafanyikazi wa serikali. Wabunge wetu hawazungumzii hiyo, wakati public servants also want to be enumerators. Serikali yetu mbona wabunge hawaongelei masuala kama hayo? Wanataka tu kujiongezea mishahara. Tunakashifu vikali sana.
Naam, pia mimi nitakataa kitendo hicho, maana huo ni ubinafsi kutoka kwa wabunge wetu wa bunge la taifa. Sisi kama vijana hatuna kazi, jambo la kwanza. Jambo la pili, census kazi zimepewa civil servants. Sisi vijana ambao tumehitimu kutoka vyuo vikuu, shule za upili, hatuna kazi, tuko nyumbani tunahangaika. Hakuna program za internship kwa serikali zetu za gatuzi. So tunahimiza wabunge waache kuwa binafsi na waweze kufadhili miradi ya vijana na warudishe hizo pesa kwenye county, hata ongeze migao ya county governments. Wamekataa kuongeza, lakini sasa tunahimiza hizo pesa ambazo wanataka kujiongeza mishahara yao ya night allowances watuongezee kwenye county governments ili vijana waweze kushughulikiwa. Asante.
Wa mwisho.
Asante sana ndugu yangu. Mimi ile kitu ya kwanza ninalaani kabisa kitendo hichi cha wabunge wetu. Jambo lingine ni kwamba there is something we call public participation. When they want to make sure there is an increment in their salaries, I want to ensure that they must ensure that they go round the country to collect information so that wapatiane pale ili wajue ya kwamba wanaheshimu institution, hasa zaidi ile institution ya Salaries and Remuneration Commission. That is what we are going to fight for and ensure it is there in the constitution and they must follow the law. Asante sana.
Haya, wewe nataka maoni yako. Je, unaunga mkono ama uungi mkono?
Mi siungi mkono kuongezewa kwa that increment ya wabunge. Si tuna prefer waangalie masuala ya vijana. Vijana tukae vizuri, haswa vijana wa Trans Nzoia tunahangaika sana, wengi hawana kazi, wengi wanahangaika tu, ni hayo tu.
Asante. Kama ulivyosikia Lulu, ni vijana ambao wamekongomana hapa kuweza kujadiliana kuhusu matatizo ambayo yanawakabili wabunge, na wanasema kwamba iwapo wabunge, matatizo ambayo yanawakabili vijana, samahani, na wanasema kwamba iwapo wabunge wataweza kujiongezea mishahara hiyo, basi huenda fedha zilizokusudiwa kuweza kuwapatia vijana nafasi za kazi, vijana wakaweza kukosa nafasi hizo za kazi. Sasa Hayo ni masuala kutoka kwa vijana. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Lulu Hassan pale studioni.
Naam, shukran sana Collins Shitiabai kutoka Trans Nzoia. Bunge la Wazalendo, natumai mmeweza kusikia vijana walivyokuwa na ghadhabu wakizungumza kwamba hawakubali kitu kama hichi, ongezeko la mishahara kuweza kufanyika, ilhali wao wenyewe wanasema kwamba hawana kazi, na wabunge wako hapa wanasema kwamba waongezwe marupurupu ya kukaa, ya kwenda mikutanoni. Kwa wale ambao hawaishi Nairobi pia waongezewe, kuwe na ongezeko fulani. Na pia tumeweza kusikia baadhi ya wachanganuzi wa masuala ya kisiasa wakisisitiza kwamba huenda ikawa mgawanyiko huu serikalini ambao unadaiwa ambapo uko ndio pia umeweza kuleta ama kusababisha masala haya yote, huenda kwamba pia imeweza kuchangia kila mbunge anaweza kuvutia upande wake.
Yeah. Okay, mimi naweza kusema kwamba unajua wanyama wa msitu siku moja wenye pembe waliungana wakasema kwamba
Shikilia mic mdogo.
wanyama wa msitu wenye pembe waliamua siku moja kwamba wanataka kuwa na mkutano wao wa discuss mambo yao. So na sungura naye kwa sababu hakuwa na pembe akafikiri vile atafanya. So sungura akasema hapana, mimi nitachukua glue niweke kwa pembe hapa kwa kichwa, alafu niweke basi pembe, alafu nitaenda kwa hiyo mkutano hiyo. So akaingia kwa ile mkutano vizuri sana. Kuingia, lakini wanyama wengine wakasema, wewe si sungura wewe. Akasema hapana, mimi si sungura. Mimi niko na pembe kama wengine. So kitu ilifanyika hasa vilijua sasa iliwaka baadaye. Hasa wakaona ile glue ikatoka, pembe zikang'oka. Wame kumbe alikuwa sungura, alikuwa kwa hiyo mkutano. So hawa wabunge wetu ni watu ambao ni walafi ambao wanajitakia wenyewe. Kuna msemo inasema kwamba alimae njiani shati alinde ndege. Hasa hawa jamaa wanajua wamelima kwa njia, hasa wanalinda sana ndege wasije wakaingia pale kwa ile njia wakule ile mbegu ile wamepanda pale. So kitu iko pale, hawa jamaa wabunge wetu ni watu ambao hawataki matakwa ya Wakenya hata kidogo. Hawataki kushughulikia Wakenya hata kidogo. Wakenya kuna shida mingi ambazo wanapitia nazo. For example, kuna shida ya maji ziko kijiji kule hivyo. Hasa hawa wanataka waende pale kwa bunge usiku, sasa sisi tumelala, asubuhi tuone tu breaking news ya kwamba wameshajiongeza pesa, ya kwamba wameshafanya hivi tu, breaking news peke yake. Sasa si Wakenya tunakaa kwa giza kila wakati. So mimi naona kama kweli, kusema kweli, siwezi kusema kwamba ni ile labda ile handshake ndio ilifanya ikakuwa namna hii. Hapana, hiyo ni kitu ambayo inakaanga moyoni mwao.
Kweli.
Tukishawachagua hivyo, wakishaenda kule bungeni, ile wiki ya kwanza wanaanzanga ni mambo hiyo ya mishahara zao. Wiki ya pili ikifail kidogo hivyo, ukiona kama labda imefail, basi wanaipanganga, kwa sababu hiyo ni network. Ni network yao ile ambao wako nayo ya kwamba ikishafika muda fulani, kwa sababu sasa unajua sasa ni wakati wa campaign tena inakaribia. So saizi wanataka kutafuta pesa za campaign ya ile wakati mwingine.
Naam, lakini ukiangalia wabunge pia ni wafanyikazi wa umma, na inakuwaje kwamba wao wakitaka kuongezwa mshahara wananchi tunapiga makelele, lakini taasisi zingine ikiongezwa mshahara huwa sisi tuko kimya. Kwa hivyo upande wa spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi anasema ni kana kwamba wanaona kwamba SRC imekuwa ikiwaonea wabunge
Kwanza kabisa tunafaa kujiuliza mbunge kazi yake ni ipi?
kuwakilisha.
Mbunge anawakilisha eneo lake la mbunge, na basi pale kwa mbunge anavaa kutoa onja ya wananchi wake. Lakini sana sana kwa wingi hatujasikia mwananchi akiwakilishwa mbungeni kwa njia mzuri. Unakuta kila wakati leo twataka mshahara, leo twataka marupurupu. Sasa mwananchi atawakilishwa lini katika mbunge? Kwa hivyo kile mimi ningeonelea kwa hii katiba yetu ambayo tunataka kuitengeneza, hii itengenezwe, tuweke sheria, tuseme after miaka 10 wafanyikazi wote wa serikali ndio wataongezewa mshahara. Maana kila wakati leo wabunge watatoka, kesho utasikia walimu, utasikia nini. Kazi yetu Kenya ni kujiongeza mshahara, hakuna kitu kingine. Kwa hivyo ningependa Wanjiku wapewe nguvu, na mahali mbunge ametoka awe na wiki moja ya kutembelea Wanjiku. Saa hii ukiuliza ni wabunge wangapi wametembea katika maeneo zao, utakuta hakuna. Wanakaa hapa Nairobi tu kujiongeza mshahara, na hiyo sio kazi ya waliopewa na Wanjiku.
Na sijui kama unakubaliana na mzee anasema kwamba wabunge hawafanyi kazi, kazi yao ni kukaa katika jiji la Nairobi.
Nafikiri jambo la kwanza, mimi naitwa Abdalla Ali na mbunge wa Zalendo. Ukweli wa mambo ni kwamba huu ulafi wa wabunge ni jambo la kushangaza sana ama la kushtua. Maanake pana msemo ambao unaosema ya kwamba usiwaalike fisi mezani, ni wachoyo na wanajipenda wenyewe. Pili, twasema ya kwamba simba akiwa hakimu basi pundamilia ana haki, lazima ataliwa tu.
Atalio.
Kwa hivyo Yaani sijui kama watu wana habari ya kwamba leo hawa wabunge wetu mpaka leo kuna wabunge hivi sasa mishahara yao ni mikubwa zaidi hata kuliko marais fulani wa nchi za kimagharibi. Maanake mbunge kwa pale analipwa, ukiangalia anatoka pale na milioni 1 nukta fulani, kando na marupurupu mengine. Na kuna wale ambao vile vile yani anatoka hapa na milioni 5 na nukta fulani. Na hata kuna wale ambao mishahara yao ni mikubwa hata kushinda mpaka hata waziri wa Uingereza. Kwa ufupi ni kwamba mimi nasema kwamba yani hawa viongozi wetu, ukweli wa mambo ni kwamba hawa si viongozi wala hawa si viusasa, bali hawa ni viupesa na ni viutamaa.
Mwisho kabisa.
Aya, kwa majina ni Jane Komen, mbunge mzalendo. Mi nimeona ya kwamba hawa wabunge wanajipenda kabisa, kwa sababu kama wananchi wanaumia kabisa. Tukienda mashinani, mimi ni mtu kutoka Baringo. Ukikuta kama saa ile ng'ombe imeibwa, utaona mbunge akienda kuongea huko. Wamenyamaza wote, wameishia hapa Nairobi. Huwezi kujua hata wale watoto ya huko ajui mbunge yao ni nani, kwa sababu hawa wabunge wote wamekuja kufanya mastarehe hapa Nairobi. Wanaponda hiyo pesa ile wanalipwa mshahara yao, wanakula raha hapa Nairobi, kwa sababu hata ukienda kama South Baringo unakuta hata mimi sijui hiyo mbunge ya South Baringo kwa sababu sijamuona.
Umemtafuta?
Nikitembea simuoni. Nikitembea ya North Baringo yetu anajaribu kuongea kwa bunge, lakini matendo hakuna, afiki kwa mashinani, kwa wananchi. Kwa bunge ako number one, lakini nimekataa mambo yake kwa sababu asaidii wananchi. Na unakuta hata wasee wanahangaika kama huko kuna njaa Baringo, watu wanaumia na njaa, na sijasikia wakiitisha hata msaada ya chakula kupelekea wananchi huko, wala wanapigana nini hawa Pokot na Tukens. Unakuta kuna vita huko na watu wako na njaa, na sijawaona hawa wabunge wetu wakienda kusimama huko. Kwa hivyo naambia hawa wabunge wasiongezwe hiyo mshahara yao, kwa sababu wakiongezewa ni mastarehe hapa Nairobi. Kwa hivyo warudi mashinani wasaidie watu, na tunapinga hiyo pesa. Na kitu ya kwanza nasema ya kwamba hawa nini kwa wananchi wametunyanyasa kabisa.
Ya mwisho.
Hata mimi nimemwendea kadhaa kadhaa huko kwa bunge kuuliza msaada fulani. Iko siku tulichomekea kijiji ya Mata Hospital hapo, tukaitisha msaada, anakwambia kuja ofisi kesho, tutakuja kuongea tusaidie nyinyi.
Hawaonekani.
Nilichomekea manyumba 14 na niliwaendea vizuri nikawapata. Akaniambia mama, rudi kesho tutakusaidia. Mpaka wa leo hatujasaidika, iko hata manyumba mpaka wa leo hakuna watu wamesaidika hapo upande wa commercial village hapo karibu Mata Hospital, manyumba singali chini.
Aya. Pole sana.
Kwa hivyo wabunge tulichakua, hakuna kazi wanafanya, kazi yao ni kulala kwa bunge na kujiongezea mshahara.
Okay, sawa sawa.
Asante.
Aya, sawa sawa. So dakta mtazamaji, ndio kauli yake ama maoni yake mama hapo kutoka kwa bunge la Wazalendo anasema kwamba ameweza kuchagua mbunge lakini hadi wa leo hajamtia machoni, lakini akimsikia mbunge wake kitajwa labda ni masala ya marupurupu au ongezeko la mishahara. Sijui upande wa Mombasa wanasemaje, Rashid?
Naam, tuweze kuelekea moja kwa moja kwa Bwana Francis Mtalaki. Aliweza kupata nafasi ya kuzungumza na baadhi waliokuwa wabunge kama vile mbunge aliyekuwa mbunge wa Kisauni Bwana Nania Mwaboza, na pia Nicky Gitonga alivuka kwenda katika sehemu ile ya Msambweni akapata kauli pia vile vile za Bwana Kasim Mzandi. Lakini hapa kuna masuala mazuri tu ambayo wabunge wanasema lazima yafanikishwe. Kumbuka wakati ule wa nyuma ama kwa sasa hivi ni kwamba ukitaka kuweza kuisimamia na kuigharamia gari ile gari yao kuweza kuilinda na kuwa sawa, ni kwamba vipo vikwazo ambavyo vimeweza kuwekwa kwa SRC kwamba itakani upitishe kiwango fulani. Mapendekezo yao ni kwamba hivi sasa hawataki kuwe na vikwazo, waachwe wafanye ambao wataweza kuyafanya. Ikija katika masuala ya gari, ukiwa mbunge unaruhusa ukitaka shilingi milioni 5, nasema twende paka shilingi milioni 10 itakuwa jambo la busara zaidi. Na kwenye nyumba wanasema 20 hazitatusaidia, 35 zitakuwa bora zaidi. Wanasemaje waliokuwa wabunge kule 001? Tusikie kauli yake.
Bunge la 12 limejipata kumwagiwa mijeledi ya lawama hususan kutoka kwa Wakenya wapiga kura waliowachagua, mashirika ya kijamii na kuu zaidi, wakati ambapo serikali ya Rais Uhuru Kenyatta imekuwa ikikopa kufadhili maendeleo na mtaji finyu unaokusanywa kupitia halmashauri ya utozaji ushuru nchini KRA. Na licha ya haya yote, bado kapu la wabunge limeonekana kutojaa wala kutojali anachopitia mama mboga mlipa ushuru kupitia kibaba anachopata, iwe mtaani au hata afisini wanapojituma kila mmoja kuhakikisha kuwa taifa limesonga mbele. Na hivi punde ni marupurupu ya usiku wanapohudhuria vikao vya bunge kuanzia Jumanne hadi Alhamisi. Je, kwa mashirika ya kijamii mtazamo wao ni upi?
We are asking our legislators, for all the money and the resources that you take from Kenyans, the least you can do is make sure that the laws that are passed actually help move this country forward.
Juzi umeona wanataka pesa za kukaa usiku. We don't want that. We want to be civil society so that we can check them.
Kwa hiyo tukiwa tuna vilio vya wafanyakazi wa chini ambao hulia nyongeza angalau ya 5% wakati wa Labor Day na wala wasiongezewe na serikali ya kitaifa, itakuwa sasa ni fadhaiko kubwa sana kwa Wakenya hawa wakiona mishahara vile inavyopandishwa.
Japo maisha yamebadilika, wakati huo kibaba walichokuwa wakipata kiliwawezesha kuishi na kuendesha shughuli zao bila ya sokomoko la nyongeza baada ya nyongeza. Majukumu haya akisema ni kwa tume ya kuratibu mishahara ya umma pekee.
So hiyo unakuta kwamba ule mzigo wa mbunge umepungua, si kama sisi tukipata 500,000 wakati ule na kazi ni mara mbili mara tatu. Hivi sasa kuna ofisi ambazo zimefunguliwa, mameneja, watu wa CDF na wameandikwa na walipwa na bunge. Sisi tukitoka ndio tulipata ofisi hizi zikianzishwa. Kwa hiyo ni kama mzigo mkubwa wao wamerudishiwa chini.
Upande wa bunge la 12 wameendelea kusimama kidete kuwa ni haki yao na kuwa ombaomba ya Wakenya hususan kwa hafla wanazohudhuria katika maeneo bunge wanayowakilisha zinachangia sana kwa wao kuendelea kuitisha nyongeza kila mara. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.
Na bila shaka naona tayari hapa wachanganuzi wangu wataka kuanza kutoa kauli zao, lakini nataka kidogo wavute pumzi. Tutasubiri tuweze kuzungumza, maanake viongozi wetu shilingi milioni 1.1 wanasema ipelekwe shilingi milioni 2.1, ikiwezekana pia shilingi milioni 2.9. Potelea mbali, nasema bora punda afe lakini mzigo ufike. Tarudi baada ya muda usio.